Kujeni. Pole pole.
Na tungechukua na hii ingine.
Good.
Kijana kwa wapi nionyeshe hiyo reflector.
Yako ni chafu toka.
Sawa.
Gonga mama. Gonga boy. Gonga boy.
Wakachange hashtag.
Gonga mama boy.
Hivi sasa niko na chest card, niko na jacket, ninavalia rasmi. Ukiwa huko ninajulikana ya kwamba mimi ni mwanabodaboda. Na katika ajali imezuia kwa sababu hapo nyuma nilikuwa nina overtake tu anyhowly.
Asante. Kwa majina naitwa Eyeso Josephat.
Gari ndio hiyo mbele, mimi nimepita. Lakini nimefunzwa ya kwamba nikiwa kwa barabara ninafuata utaratibu wa barabara kutembea.
Nashukuru sana shirika hili la Global Civic Sharing limetusaidia pakubwa sana kulingana na sheria za barabara, na ninaomba ya kwamba NTSA, ofisa wa NTSA pamoja na traffic waungane pamoja na hili shirika la Global Civic Sharing kwa ajili ya kuhamasisha, kwa ajili ya kuleta mafunzo kwa wanabodaboda ambao wanatumia barabara. Ajali zimekuwa mingi sana hapo awali, lakini kulingana na hili shirika limeleta mafunzo kwa vijana wa bodaboda. Tuko bodaboda 89,000 ambao wana operate Kakamega County, lakini tumefanikiwa tu wachache kama 240 kwa sababu saa ya ajali zimepunguka. Na nataka niambie bodaboda ambao saa hii wanatembea kwa barabara, ni msimu wa Krismasi, na vile ni msimu wa Krismasi, tushikilie tu pale, tusilete maajali barabarani. Tangu tuanze mpaka kufikia kwa wakati huu hatujapataka ajali yoyote eti mwana bodaboda amekongwa ama amekonga, na hilo ni jambo la muhimu sana. Na hata hivyo tunajaribu kushirikiana na hao maofisa wa NTSA pamoja na traffic kwa mikutano mbalimbali ili kuweza kusaidia bodaboda usalama barabarani.
Mimi ni mwanabodaboda chini ya shirika la Global Civic Sharing. Ningependa kushukuru ili shirika kwa sababu mimi kama mama, hapo awali nilijua ya kwamba ni wanaume peke yao wanaweza endesha pikipiki. Hapo awali mwanaume hangepanda pikipiki ya mwanamke, anaweza ona kwamba maybe mwanamke hajui, hana ile stamina ya kwenda kwa barabara, maybe atamwangusha, vitu kama hizo. But nowadays tumeona ya kwamba tumeinuka, tunaweza beba wanaume, tunafanya kazi. What a man can do, a woman can also do. Wakati haya mafunzo yalipokuja, hakika ajali zimepungua barabarani, kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba kila wakati ajali zinatokea ni, tukakuja kugundua kwamba ni kwa sababu hatuna mafunzo kamili. Lakini wakati tulipewa mafunzo, tukapewa road safety, tukajua kwamba ukiwa barabarani unafaa ukuwe namna gani. Kuanzia wakati huo ajali zimepungua kwa sababu ya hayo mafunzo, so tunafurahia sana kwa sababu ya shirika hili. Kwa sababu ya ajali nyingi ambazo zinatokea kwa sababu ya watu ambao wanaingilia kati, wanaenda kwa barabara bila mafunzo, tungependa ya kwamba NTSA waingilie kati ili wakuje watufunze, wahamasishe wananchi wote kwa ujumla, haswa sana vijana, kwa sababu kijana anatoka tu kwa nyumba, anachukua pikipiki anaenda barabarani, hajafunzwa, alafu analeta ajali, amekosa ajali, lakini akiambiwa makosa yake anaona kana kwamba he is right, lakini amekosa.
My name's Raidon Anyangu Mtubwa from Kakamega County. Lakini kwa sababu saa hii amefundishwa mambo ya lane, amefundishwa mambo ya accident, amefundishwa mambo ya first aid, vile anaweza hudumia mtu, amefundishwa mambo ya kuheshimu customer, kila kitu iko sawa sababu iko utaratibu. Lakini kwa sababu pengine mambo ya financial ama vitu zingine wanashindwa, wanafund kama huko kwetu tuko na 40 na watu wako around 100 ama 200. Sasa tunaulizwa ni nyinyi mlichaguliwa, mlikuwa mnaenda wapi? Lakini kwamba ilikuwa ni bahati yetu.
Lydia Ongale toka kikundi cha Stendi Mboga. Kuwa safety kwa barabara, tulikuwa chini sana, ajali zilikuwa mingi sana mpaka hata tunaogopa hata kwenda barabarani. Ukitoka hujafika hata mbali, watu tumegongana, watu mnaumia, mnaishia hospitali.
Lakini tangu shirika la Global Civic Sharing likuje, awe mwanamke awe mwanaume, sote tunaweza fanya kazi ya bodaboda. Saa hii ukiangalia hata Kenya mzima, Kakamega County, saa hii ajali ziko chini sana, hausikii mahali popote Kakamega kuna ajali. So kama sisi wamama wenye tumejifunza mafunzo ya Global Civic Sharing, tunajaribu huku kwetu kujaribu kuambia wamama wenzetu huku nje, wamama ndio wanauawa sana na hawa wanabodaboda wengine. Saa ingine unapata maybe mtu amebebewa mzigo, ameibiwa, na hiyo wakati anaanza kufuatilia unapata wamama wameuawa tu ovyo ovyo. Na ukipata mtu anafanya kitu kaa hiyo, hajafundishwa mafunzo ya Civic Global Sharing, hajaenda kwa hizo mafundisho za human rights and sensitivity. Tunaeneza ujumbe, tunaelimisha wamama waamke, tuwe kitu kimoja. Hizi mashirika zingine zikiambatana na hili shirika la Global Civic Sharing na tukue kitu kimoja, ninajua kwamba hizi vitendo za vifo kila mahali zitapungua.